Mzuri sana wa mambo ya malezi anayeitwa Ellen White katika kitabu cha malezi ya watoto ukurasa wa 31 ameandika hivi, na hii ndio itakuwa kanuni yetu ya kwanza, maana tumesema lazima tutie chanjo. Tutatia chanjo ya kifadulo, lakini sisi tutaweka chanjo za kimalezi. Na hii inatupatia kanuni ya kwanza ambayo tunasema ili watoto waweze kwenda na hatimaye wapambane katika pambano la wema na uovu, lakini bado waweze kuona miale ya ushindi, tunapaswa kuwatunza na kuwaelimisha. Hiyo itakuwa kanuni yetu ya kwanza. Kutunza na kufanya nini? Na kuelimisha. Haleluya! Kutunza na kuelimisha. Mwandishi huyu anasema hivi, mfunze, mwelimishe. Maana yake umwelimishe. Wazazi wamepewa kazi kubwa ya kuelimisha na kufundisha watoto wao njia iwapasayo kwa bidii kwa ajili ya mafanikio hapa duniani na umilele. Akina baba na akina mama wengi hudhani kwamba kama watawalisha na kuwavalisha watoto wao wadogo na kuwafundisha kulingana na viwango vya ulimwengu, wameona wamefanya wajibu wao. Kumbe tunaposema kutunza na kuelimisha, tunapolisha, tunapovalisha, tunapofanya vile vyote ambavyo huvifanya, tumefanya sehemu moja tu ya kanuni. Na bado sasa tutaona ni nini kingine cha ziada tunachopaswa kufanya. Kutunza ni sehemu muhimu sana. Kumpatia mtoto chakula bora ni sehemu muhimu sana. Ni kumweza kumjengea uwezo wa kupambana hata zile chanjo alizopewa hospitali ziweze kufanya kazi. Lakini kulisha ubongo na chakula sahihi, kumpatia protini, kumpatia chakula chenye nguvu ili aweze kucheza vizuri, kumpatia hizo omega 3 ili toni ya ubongo iwe na nguvu ni jambo la msingi sana. Kumpatia mavazi yanayostahili, ni wakati wa baridi, ni wakati wa joto, ni jambo zuri sana. Kumpatia mavazi stahiki kulingana na tukio, ni kanisani, asije akajisikia vibaya, ni jambo la msingi sana.